Watu wote mlio ndani ya dunia, chenye hamu ya jua ni juu sisi wote wanadamu tuna shida moya, ni juu hatuwazie kushida moya ya dunia. Sisi wote tunataka maisha mazuri, tunataka tuishi fasi ya mazuri. Mesi wote tukiunganisha akili zetu fasi moya, tumepata maisha mazuri. Hiyo maisha tumeipata kwa kuungana dunia yote mzima, tukijenga dunia ya mtu ana kwake ana vyake, njo kwenye vita haziko, njo kwenye shida yoyote haiko. Me kama kila mtu angali na nchi yake na nyumba yake na watoto yake na shamba zake na vitu vingine vyenye siseme kila mtu anavyo, tukivitia kwa umoja, kila mtu atwale bure, watu wote batumike bure, tutie serikali ya kulinda wale watu ya mupya yenye haiko ya kuwa kutunza bure, kila kitu bure, maisha yote yote iko mshii. Tukiweza endea kwa objectif moya ya kutengeneza dunia iwe manyumba za mzuri, iwe mzuri kwa watu yote. Hiyo kujenga mametoni, hiyo maye kubeba watu au magonjwa zimeisha. Juu mtu atatumika kazi na roho moja, juu anayua mwenzake kunafanya juu yake na huyu kunafanya juu yake, dunia yote mzima itaweza toka mshida za dunia. Nyinyi na mie muniambie kama nimesema bongo. Chenye kinaleta vita ni gisi tuliwahi gabula dunia, kila inchi na batu yake, kila mufamie na batu yake, kila mtu kuzaliwa na vitu vyake, na kila mtoto kuzaliwa na jenga familia mu dunia. Sasa mujue kama watoto wadogo wakizaliwa mu dunia wanaona tuko watu wabaya, sa vile bakulombalomba habayajua ufahamu. Batoto wenye wako nazaliwa banatuona babaya, nao wanajenga roho mbaya mwao. Me mtoto akizaliwa akikuta mtu ana kwake na vyake, mtoto atazaliwa na roho ya mzuri. Ndugu wapenzi, munielewe, tuweze wafundisha gisi mutabadilisha dunia ili mtoe shida za dunia.